Walioko Nakuru na hata Lamu. Tutazingatia na kuangalia mambo yetu ya maendeleo, sio mambo ya siasa na wanasiasa.
Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, vita Mlima Kenya haijaisha. Vita kati ya naibu wa rais Rigathi Gachagua pamoja na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa, ambayo inasemekana kwamba hii ni vita kati ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto, bado haijaisha. Wanaendelea kupiga siasa za vita upande wa Mlima Kenya. Na mtazamaji wangu, watu ambao nawahurumia sana ni watu wa Mlima Kenya kwa sababu ukiona watu viongozi wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe inamaanisha kwamba mambo ya maendeleo imesimama. Na mtazamaji wangu, kama umefuatilia vizuri, upande wa Mlima Kenya ndio mahali ambapo kuna barabara nyingi ambazo hazijatengenezwa. Kuna barabara nyingi ambazo watu kukinyesha tu mvua kidogo zinakuwa hazipitiki tena. Lakini viongozi wa Mlima Kenya badala ya kuungana pamoja waweze kufanyia watu wa Mlima Kenya kazi yao ni kubishana usiku na mchana. Nataka kwanza nikupe nafasi utazame Kimani Ichung'wa vile amezungumza kuhusu Rigathi Gachagua, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Kenya na diaspora yetu walioko Nakuru na hata Lamu. Tutazingatia na kuangalia mambo yetu ya maendeleo, sio mambo ya siasa na wanasiasa wanaotaka kutumia jamii yetu kujitafutia uongozi na makuu yao wenyewe bila kujali palipo wananchi waliotuchagua. Ndio tumeungana leo tukiwa wabunge 48. Tukasema vile wale wengine kutoka Meru, Embu na Tharaka Nithi walisema, tunataka kiongozi atakaye tuleta pamoja sisi wote, atusaidie kutuunganisha na serikali kuu, kufuatilia miradi yetu ya maendeleo, barabara ziliyokwama, watu kuwekewa stima manyumbani kwao, shule zetu kustawi, watu kupata maji manyumbani, barabara zetu, ili tufanikishe yale mambo ambayo tuliwaambia wakati tuliwaomba kura. Na tukasema kwa heshima, hatuna vita na mtu yeyote ama kiongozi yeyote. Hata yule anayetaka kusimama urais mwaka wa 2027, pia yeye ni Mkenya, awe ni wa hapa, awe ni wa kwingine. Akitaka kuunda marafiki na marafiki wengine, atafute serikali nyingine. Sisi watu wa hapa Mlima Kenya asituingize kwa mipango yake ya kibinafsi ya kujitafutia na tukose yale tungepata kwa hii serikali. Kwanza tuvune hii, ikifika 2027 nyinyi ndio wenye kusema. Si nyinyi ndio wenye kusema? Nyinyi ndio mtasema. Nyinyi ndio mtasema kama Faith Gitau amefanya kazi aendelee, si ndio? Kama William Ruto amefanya kazi aendelee. Kama huyu Kagwe amefanya kazi aendelee. Kama Mheshimiwa Gachagua MP wetu hapa Ndaragwa amefanya kazi aendelee, si ndio? Na yule hajafanya kazi tumwambie pumzika, utafute kazi ingine, si ndio? That's why we are saying tusiwe na mtu anauzia hawa wabunge uoga.
So mtazamaji, huyo ni mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa ambaye pia ndio majority leader akizungumza kuhusu naibu wa rais Rigathi Gachagua, na hii ndio imekuwa kazi kubwa sasa kwa Kimani Ichung'wa pamoja na Rigathi Gachagua. Huyu akisema hivi, huyu anasema hivi, huyu akisema hivi, huyu anasema hivi. Lakini mtazamaji wangu, nimekuambia kwamba upande wa Mlima Kenya, kulingana na ile maoni ambayo nimepata kutoka kwa watu wa Mlima Kenya kupitia kwa hii channel ya Jtany Daily Politics, watu wengi wako upande wa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo 2027 utaona mambo ambayo uliona 2022 upande wa Mlima Kenya. Unajua 2022 watu wengi hawakuwa wana expect kwamba Jubilee itatolewa Mlima Kenya. Lakini wakati watu walienda kupiga kura, walienda kupiga kura kwa sababu walikuwa wamejua kwamba ama wameambiwa Uhuru Kenyatta ni mbaya. Kwa hivyo walienda kupiga kura kumwangusha Uhuru Kenyatta na watu wake wote. Na hii ndio utashuhudia 2027 upande wa Mlima Kenya. Watu wa Mlima Kenya wataenda kupiga kura wamtoe William Samoei Ruto pamoja na watu wake wote. Kimani Ichung'wa ni mmoja kati ya watu ambao watapelekwa nyumbani asubuhi na mapema sana, kulingana na maoni ambayo mimi nimepata kutoka upande wa Mlima Kenya. Kwa watu ambao watu wa Mlima Kenya wanasema kwamba Kimani Ichung'wa hakuna kazi anafanya, kazi yake kubwa ni kutumwa na William Samoei Ruto amwattack Rigathi Gachagua left, right and center. Mahali popote ambapo Gachagua anaenda hakikisha kwamba amemwattack. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo anafanyia watu wa Mlima Kenya ama watu wa Kikuyu. Wakienda Mombasa hakikisha kwamba ametaja neno kuhusu Gachagua. Wakienda Rift Valley hakikisha amesema neno kuhusu Gachagua. Yaani kila mahali hakikisha kwamba amemtaja Rigathi Gachagua. Na umesikia Kimani Ichung'wah anasema kwamba Rigathi Gachagua ama anasema kwamba mtu kama anataka kusimama rais aungane na watu wengine hawana shida. So William Samoei Ruto tayari nimekuwa nikikwambia hapo kwamba hata amchukua Rigathi Gachagua kama running mate wake 2027, na wamepata fununi tayari kwamba Rigathi Gachagua anataka kusimama na watu wengine. Anaweza kusimama na kina Matiang'i, anaweza kusimama na Kalonzo Musyoka, kina Babu Owino, kina George Natembeya. Hiyo ni squad ambayo kuna uwezekano kwamba Rigathi Gachagua atasimama nao 2027, kwa sababu kama ulimsikiza Gachagua juzi alisema kwamba ako na mazungumzo, aliomba msamaha Uhuru Kenyatta na tayari wako na mazungumzo pamoja na yeye. Na nadhani kwamba uliona Uhuru Kenyatta ni rafiki wa karibu na kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, kwa sababu hata kuna wakati alikuwa huko Ukambani. So inaonekana kwamba kuna hiyo jambo ambalo Gachagua alisema kwamba kuna kitu kinaendelea kati yake na Uhuru Kenyatta. Bila shaka ni Uhuru Kenyatta anaendelea kuunganisha watu ambao watasimama 2027, kwa sababu furaha kubwa ya Uhuru Kenyatta itakuwa ni William Samoei Ruto aangushe 2027. Kwa hivyo ata support hata kama sio upande wa Kalonzo Musyoka, upande wa Dr. Fred Matiang'i, kwa sababu juzi tu nilikuelezea hapo kwamba Dr. Fred Matiang'i ameonyesha dalili sasa za kusimama 2027, kwa sababu alitumia mabilioni ya pesa na milioni ya pesa kuweza kupima watu wa Kenya vile wanasema kuhusiana na yeye kama atachaguliwa kama president 2027 ama angoje 2032. Lakini bila shaka hiyo deal yote iko na Uhuru Kenyatta, na ndiyo maana kubwa sana ambayo nimekuambia kwamba kwa sababu Uhuru Kenyatta na Kimani Ichung'wa ni maadui, kwa sababu Kimani Ichung'wa alituambia kwamba ali blacklist Uhuru Kenyatta kutoka 2022 mpaka leo hawajawahi ongea. So Kimani Ichung'wa akiona Gachagua kwa karibu na Uhuru Kenyatta anajua kwamba sio kuzuri, kuna jambo mbaya ambayo inatengenezwa pale kuhusu William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza. Ndio maana unaona hii vita imeendelea usiku na mchana, lakini watu ambao wataumia nimekuambia kwamba ni watu wa Mlima Kenya, kwa sababu walichagua viongozi waende wakawapiganie, sio waende wakapigane wenyewe kwa wenyewe. Ukiangalia barabara, kuna juzi kuna video ilitrend sana, picha zilitrend sana. Jamaa alikuwa anabeba maziwa na pikipiki, alafu maziwa yake ikaanguka kwa sababu ya barabara mbaya. Wananchi ama residents wa hapo wakalazimika kutengeneza hiyo barabara wenyewe, kwa sababu serikali ama watu ambao wanafaa kuwasaidia ni watu ambao kazi yao kubwa ni kupigana wenyewe kwa wenyewe. So Mlima Kenya kuna barabara nyingi ambazo zimeharibika, lakini viongozi wa Mlima Kenya badala wasaidiane watengeneze hizo barabara, kazi yao kubwa ni kuweza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, na usisahau kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili kutarajia video kama hii uwe kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.